Nyamira wamefariki papo hapo na wengine 16 kujeruhiwa vibaya kufuatia ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Chebara kwenye barabara ya Kisii-Kisumu. Ajali hiyo ilihusisha malori mawili na gari la aina ya matatu lililokuwa limebeba wanafamilia hao waliokuwa wakirudi kutoka sherehe ya harusi Kakamega. Zil, watu wawili waliokimbizwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Rachuonyo walifariki, idadi ya jumla ya vifo ikifikia watu 12. Ajali hii imetokea chini ya saa 24 baada ya ajali nyingine kuua watu 8 kwenye barabara ya Bwarani Tombe katika barabara ya Kericho Nyamira. Ajali hii inaongezwa kwenye idadi ya vifo vinavyotokana na ajali barabarani nchini, huku mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi barabarani NTSA ikiripoti zaidi ya vifo 4,400 mwaka huu.
Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck. Na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba yumba ikaingia kwenye hiyo Nissan.
Yesterday at around 11 p.m., I was called that there is an accident which has occurred around Kadongo, between Kadongo and Sondu, that they need our assistance. We tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were injured, and they were brought into our facilities. We stabilized them, and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other.
Na tukiachana na taarifa hiyo.